Nasikia babu yangu ananipigia simu, yani babu yangu mjomba wake na baba. Na yeye anaishi mitaa ya Kikuyu, yani karibia na anapokaa mama pale. Nashangaa ananipigia simu, ananiambia bana, kuna mgeni wako, unaomba ufike nyumbani haraka sana. Na mimi mwenyewe nikijiangalia niko katika movement zangu, na maana nafanya kazi, umeona? Kweli nikaona hapa kutaweza kuwa kuna shida, kwa sababu pale nyumbani kuna familia, kuna kila kitu. Simu kama hii labda inawezekana mtoto kaumia au anaumwa, yule mtu kaniita kiutu uzima. Nikaachana na hiyo issue. Wakati huo keshaondoka, kumbuka ni kama inakaribia miaka miwili. Umeona? Nikasema anyway, acha nimfuate. Nani acha nimfuate babu, nikamsikiliza anasemaje. Kweli nikaenda kwa babu. Babu akanipokea, tena hakunikaribisha ndani, jambo ambalo ni la ajabu. Hakunikaribisha ndani, alinipokea kwa nje, akaniambia bana, kuna vitu nataka tuzungumze na wewe. Naomba uondoe jaziba, uondoe chochote kile ulichonacho. Yaani kuna kitu mimi nataka nizungumze na wewe. Unajua ile hali ilinitia hofu sana, nikawa najiuliza, huyu mzee anataka kuzungumza na mimi nini? Yaani niliogopa kiukweli, umeona? Lakini kuingia ndani kule, kweli yani wakawa wamenifanyia kama surprise. Kamuona bi mkubwa amekaa pembeni, bibi yule mke wake na babu, na kuna baadhi ya watu walikuwa wamekaa pembeni pale, majirani na wazee wazee, na mke wangu mwenyewe nikamuona kakaa kwa pembeni. Kampakata yule mtoto ambaye ni mkubwa. Yule mkubwa alikuwa anamkumbuka vizuri, lakini yule mdogo akawa amepakatwa na mama yangu. Ina maana anamuogopa nani? Anamuogopa mama yake, ina maana kiasi kwamba, umeona? Alikuwa ni hataki kwenda kama, yani hataki kujua kama yule ni mama yake. Lakini yule mwingine mkubwa alikuwa kapakatwa na nani? Kapakatwa na mama yake. Unajua ile hali ni kama mtu anachoma, yani ni kama mtu anakuchoma kidonda, yani kwenye, yani tuseme anachukua mwiba anachoma kwenye kidonda. Ile hali ilinishtua sana. Yaani ilinishtua kupita kiasi. Umeona? Na nilijihisi natetemeka na nikaishiwa nguvu. Kweli mimi alivyoondoka sikumfukuza, sikumwambia nenda. Nilikuwa nampenda sana, umeona? Lakini tu yeye mwenyewe labda alishawishiwa huko nini na nini, umeona? Lakini leo hii nakuja kukutana naye mtu, afu mtu ambaye aliniblock kwenye simu labda baada ya yani wakati anakuja kwangu ilikuwa imepita kama miezi 6 sijawasiliana naye. Umeona? Leo nakuja namkuta pale. Na wala nilikuwa na zaidi kama ya miaka miwili kasoro sijaonana naye. Leo nakuja namuona pale amekaa. Kweli mimi nikakaa kimya, nikawacha wazee wakaongea, bana msamee mwenzio, kaja kuomba msamaha na lengo lake kaja vizuri. Yaani tunaomba tu msamee, yani kaja vizuri. Naongea haya sio kama namlaumu. Kwa sababu kila binadamu ana makosa yake. Labda huenda na mimi nilikuwa na makosa yangu pia, lakini sio, yani sio ambayo yalikuwa yanahitaji hukumu kiasi hicho, umeona? Sio kama namlaumu hata sasa hivi kwamba hata kama akitokea hivi siwezi nikamlaumu. Umeona, mimi nishasamee kila kitu. Kweli wakaongea wale wazee, na yeye mwenyewe akaja akapiga magoti mbele yangu, akapiga magoti mbele ya wazee, akaomba msamaha vizuri. Unajua usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Jamani, mimi nawaambieni tu ule ukweli, dunia ina pande hizi mbili. Ina maana kuna upande unaoonekana na upande usioonekana. Ila watu wengi tunaamini kwamba, yani watu wengi tunaamini kwamba upande unaoonekana ndio sahihi. Kumbe upande usioonekana ndio na kuna upande usioonekana unafanya kazi sana sana sana. Huwezi amini. Kweli akaniomba msamaha na mimi nikaja kushangaa kitu kimoja. Mke wangu nimekaa naye karibia miaka 9 katika mahusiano, hakuwahi kuwa mwepesi wa kuomba msamaha hata kama amefanya kosa. Sasa iweje leo anakuwa mwepesi wa kuomba msamaha? Kwani huko alikotokea nini ambacho kimemshinda? Ina maana mimi nikaa kama namshangaa. Kweli mimi nilivyoulizwa niligoma kwanza. Niligoma sana, yani sio niligoma kama sitaki na nili, nilisema hapana, ngoja nijifikirie. Acheni tu akae hapa kwa babu. Babu akaniambia hapana, mchukue mkeo mkalee watoto. Kama kakuomba msamaha, uwe na moyo wa kusamehe. Kwani Mungu anatusamehe si vingapi? Au wewe hujawahi kuwafanyia watu wakakusamehe? Kweli bana, nilishindwa kusema nimekusamehe, ila nililia sana yani. Yaani nililia, machozi yalinitoka sana. Yaani sikutarajia kama kuja kufikia umri huu, yani nitamwaga machozi. Yaani nilimwaga machozi sana. Kweli nikambeba nani, pale tu, taratibu zikafanyika zote. Nikawa nimemrudisha nyumbani. Nimemrudisha nyumbani. Sijui alikuwa kalenga target gani.
Yaani unajua kuna usemi wanakuambia kwamba, yani hasa kwa sisi vijana, kuna usemi wanakuambia bora ukosee kuoa. Bora ukosee kujenga, utabomoa utarekebisha, kwa sababu ukikosea kujenga hata kama umekula hasara ya milioni 50, sawa utakuwa umekula hiyo hasara, lakini haitakuingia katika stress, yani ikutie stress kuliko ni mambo ya kihisia. Mambo ya kihisia ni mabaya sana. Akaja nyumbani pale, nikaandaa mazingira, nilikuwa na kahela kidogo na kingine kihela nikaenda nikakopa, nikaja nikanunua chakula cha jumla, kila kitu ndani, yani nikaweka chakula ili kwamba asipate shida katika mahitaji yake. Umeona? Akakaa siku ya kwanza nakumbuka, yani kulala naye. Yani siku ya kwanza kulala naye. Kweli tulilala na yule mtoto wetu mdogo, lakini yeye alikuwa kama hayuko sawa kidogo. Kwanza alilala na suruali mbili na juu kavaa dela. Basi mimi nikawa namtazama tu, nikawa namwangalia, na usiku akawa hapati usingizi. Yaani unajua mtu yeye wakati mwingine kazi zetu hizi ni nzito, unaweza kuamka saa 11 unajikuta unapitiwa na usingizi. Ukijaribu kukurupuka tu namna hii, ukitazama hivi unaona mtu yuko macho. Ukurupuka tu namna hii unaona mtu yuko macho. Basi siku iliyofuata, siku ya pili yake, nikaondoka, mahitaji yao muhimu kwa sababu yalikuwepo. Nikambeba mtoto mwanangu nikamsindikiza shule. Yule mkubwa alikuwa nanili yuko keshafika darasa la pili hapo. Alikuwa keshafika darasa la tatu. Nikamsindikiza shule. Baadaye nikaja nikafanyaje? Nikaendelea na kazi zangu. Imefika saa 10 jioni akanipigia simu, kwa sababu alivyorudi kwangu hakukaa siku nyingi, alikaa siku 4 tu akaondoka. Ilipofika saa 10 jioni akanipigia simu akaniambia njoo. Kweli nikaenda. Kwenda siku ya pili nikakuta kakusanya majaketi yangu, kakusanya yale mablashi ya kuogea, anayachoma moto. Yaani kayachoma moto. Umeona? Kachukua mashuka ya kutandika kitandani yani. Na yenyewe nayo kayafanya nini? Kayachoma moto. Pia kuna nguo nyingine alikuwa kachukua majaketi, kwa sababu sisi kazi yetu tunazofanya tunatakiwa na majaketi. Alikuwa kachukua kayazungusha nyuma ya nyumba yani. Kuna kama kadampo pale kalikuwepo, alikuwa anataka yachome moto. Kuna jirani yake mimi akaniita kwa pembeni, akaniambia njoo nikuulize. Nikaenda pale akaniambia nenda kaokoe zile nguo pia zitachomwa moto. Umeona? Mimi kweli nikaenda nikachukua zile nguo, zilikuwa baadhi ya nguo zangu. Akaniambia hizi nguo. Nikamuuliza kwa nini unachoma nguo? Kwa upole nikamuuliza kwa nini unachoma nguo, una shida gani? Oh, hizi nguo zinanuka shombo ya wanawake. Umeona? Nikaa nashangaa sana huyu mtu kawaje? Yaani kama hayuko sawa hivi, umeona? Basi mimi pale nikachukua baadhi ya nguo, nikazitoa, nikaziweka kwa jirani. Baada ya kuziweka kwa, yani baadhi ya nguo zangu mimi nikazitoa ndani ya chumba changu nikaziweka kwa jirani ili zinusurike tu kuchoma, umeona? Ila mabeseni, sijui yale kuna yale mabeseni ya kuogea na vitu vingine vyote akaviteketeza nini? Akaviteketeza kwa moto. Kweli mimi sikulalamika sehemu nyingine wala sikulalamika, yani kwa sababu mtu sio sana kuongeaongea mambo ya ndani. Yani ndani ya nyumba yako, yani sio vizuri kuongeaongea sana mambo ya ndani ya nyumba yako. Ukichukulia mimi ni mtoto wa kiume. Kwa sababu hiyo kitu inakuja inaponza sana mahusiano mengi. Nikajaribu tu kupoteza, nikasema kama kachoma hivyo nitanunua vingine. Nikamwambia mama basi nitanunua vingine. Umeona? Basi ila mimi nikawa namuogopa. Yani kuna hali fulani nikawa namuogopa. Basi ile hali ikaja ikaendelea siku ya tatu. Siku ya tatu sikio nakumbuka nilichelewa kurudi kidogo. Yaani nilipata safari nikaenda kijijini kwa jamaa alikuwa ananiagizaga site huko anafanya biashara vijijini huko. Nikachelewa kurudi muda kama ya saa 4. Kurudi muda ya saa 4 kweli kufika pale akawa akanifungia mlango. Akawa akanifungia nini? Akawa akanifungia mlango. Umeona? Nenda huko unakoendaka kila siku. Naona umewamisi au umewakumbuka na nili umewakumbuka wanawake zako, umeenda tena huko. Naomba uende. Nikambembeleza, nikambembeleza, nikambembeleza. Ikashindikana. Kulikuwa kuna kakorido, mimi nikakokota pikipiki kwenye ile corridor, nikaipaki pale mlangoni kwangu, yani kabla ya kuingia kwenye chumba changu kulikuwa kuna corridor. Nikakokota nikaipaki pikipiki kwenye corridor, nikajiegesha pale. Basi nikalala mpaka asubuhi. Asubuhi kweli niliingiwa na hasira, nikamwambia hivi, wewe mwanamke, uliniomba msamaha, umekuja tena kunijaribu? Kama umekuja kunijaribu, kama umekuja kwa heri, tutaishi na, yani nitaishi na wewe. Ila kama sio riziki yangu, yani nikamwambia sasa kwa hasira tu, nikamwambia kama sio riziki yangu, sio nakufukuza.
Naomba yani uondoke katika maisha yangu, ufuate kitu ambacho utaona kama kitakuwa sahihi. Ila kama ni riziki yangu naomba utulie. Na kama unakiamini, yani kama yale maneno ni ya kweli, ili niamini yale uliokuwa unaniomba msamaha na ukinitamkia pale mbele ya wazee, naomba yawe ya kweli. Kweli nikatoka hapo nikaenda nikawashtakia wale wazee. Wale wazee wakasema watamuita, yani watamuita siku inayofuata, ina maana siku ambayo itakuwa ni ya 5 sasa. Umeona? Yani ikitoka siku ile itakuwa siku ya 5 kwamba watamuita. Sasa siku hiyo ya 4 kweli nikaongea naye sana asubuhi. Baadaye mimi nikaondoka nikaenda zangu kazini. Nikamwachia stake yake pale kwa sababu ana watoto nini, nikaenda zangu kazini. Kwa hiyo hiyo siku hiyo usiku nakumbuka nimerudi nyumbani vizuri tu, nimerudi na zawadi za wanangu nini. Baada ya kufika pale nyumbani nikamkuta kanuna sana yule mwanamke ni aongei. Na mimi kwa kuwa nilikuwa nimeshamzoea tokea mwanzo, yani sikutaka kumpa ghasia, ila nilikuwa na stress mimi mwenyewe, yani nimerudi mimi na hasira nini, umeona? Nikafikia zangu mimi kwenda kulala, umeona? Yani nikala chakula cha usiku, nikaoga, nikalala, umeona? Baada ya kulala alitoka kwa staili kama ile ile. Tena hiyo sasa hivi alitoka akachukua na ndoo kabisa ya maji. Akachukua ndoo ya maji, akatoka kama anaenda uani. Alipotoka hapo ikawa ndo jumla. Umeona? Akachukua na kiwango, kuna pesa nilikopo nayo ndani, yani nyingine ya kulipa madeni ya mkataba, kwa sababu mkataba wangu ulikuwa mrefu kwa sababu ya nanili ya yale mambo ya kifamilia, matatizo ya kifamilia, na nyingine ya kulipa kodi. Ilikuwa ni hela ndogo, kulikuwa kuna hela kiasi kama 300,000 hivi, akabeba akaondoka nayo. Basi akaniachia watoto pale. Alivyoondoka ndo ikawa moja kwa moja sasa. Umeona? Na mimi asubuhi wala ule usiku roho haikuniuma kama kipindi kile cha mwanzo. Nikajua tu kabisa hapa kulikuwa kuna shida. Kumbe mwenzangu alikuwa akaja sijui kwa nia gani, yani sielewi. Yani baada ya kuja yeye hapo kuondoka, kuna vitu vilibaki ndani kule. Yani baada ya yeye kuondoka sasa ndo nikawa kama nimechanganyikiwa kabisa yani. Yani sio kwa ajili ya stress, yani nikawa nafanya mambo ya ajabu, na maana kiasi kwamba mimi kuchukua labda jiko la gesi kuuza sioni shida. Kuchukua labda yani kuna thamani ya kitu chochote, labda kuna TV ndani au redio, nikawa sioni shida yani kuuza. Yani alivyokuja akaondoka, kama akaja na yani na kitu fulani na maana cha kuondoa vitu mle ndani, na maana kiasi kwamba na kati ile hali ilikuwa imeshaisha. Sasa ikaja mimi kuuza kitu ikawa ni jambo la kawaida ndani. Kuchukua kitu ni jambo la kawaida. Ikafika kipindi mpaka nikawa nakopa mikopo hii. Yani watu wenye mkopo wanakuamini, lakini unakopa pesa, ile pesa ukiingia nayo ndani, labda unajua nataka nifanye kitu, yani ikawa haikai kabisa kabisa, ikawa inaondoka inaondoka inaondoka. Sielewi mwenzangu alikuja na nini, umeona? Kwa watoto nikawarudisha kwa mamangu. Basi yani ikafika kipindi mimi kila siku nikawa naporomoka kiuchumi. Hapo hata ulevi nikawa nimepunguza, yani nikawa situmii sana kiasi kile, lakini kila siku nikawa naporomoka kiuchumi. Ikafika kipindi nafanya kazi sana kila siku, lakini badala ya kupanda kiuchumi kila siku ni kushuka, ni kushuka, ni kushuka, ni kushuka, ni kushuka, ni kushuka. Hasa mara mwisho kabisa nikaja kujiona hii hali sio nzuri. Ikabidi nikabakia na vitu vyangu vichache, nikabidi nirudi nyumbani kwa mama. Umeona? Yani nikabidi tu nirudi nyumbani, yani nikaishiwa, unajua kuishiwa? Yani ikawa kila siku nafanya kazi, pesa nikawa sina, ina maana kiasi kwamba yani kila siku pesa nikawa sina, kila siku pesa nikawa sina. Alafu mbaya zaidi alikuja na nguo zake akaa akaniachia nguo. Tena nguo zenyewe alizoniachia sio nguo za maana, ni aliacha nguo zile ambazo za kwenye mwili wake, yani kabisa ni nguo za ndani aliniziacha pale, na baadhi ya nguo zake chache aliziacha na hakujaga kuzichukua mpaka naongea muda huu. Kweli nikarudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani hapo ndo matukio yalipoanza sasa kuniandama. Ina maana kiasi kwamba ikawa yani tuseme yani nikawa hata kama nikipata pesa, pesa haikai. Alafu pia nikawa hata utendaji wangu wa kazi sitaki kuamini sana yani kama yeye ndo alifanya hivyo, lakini nikawa na drop kila siku. Unajua kuna kipindi unafanya kazi basi upige hatua hata kidogo, lakini ikawa hata ile hatua kidogo yani kupiga ikawa hakuna kabisa, umeona? Nikawa ni mtu wa kudrop, wa kudrop, wa kudrop, wa kudrop kila siku, umeona? Ikafika kipindi nakumbuka sasa hapo naingia kwenye nani moja kwa moja, nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11. Mwezi wa 11, mwaka jana mwezi wa 12 ilikuwa ile pale. Huyo jamaa yangu akaja akanipigia tena simu, nikawa naenda huko kijijini kwenda kumuangalizia miradi yake hiyo. Nikawa naenda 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 naenda. Sasa siku moja nakumbuka nilipata ajali Mbaya sana. Umeona? Ile ajali kiukweli, japo watu hata mtaani walinichafua kwa kuwa mimi walikuwa wanazoea nilikuwa nakunywa, lakini ilifika kipindi mimi nilikuwa sio mlevi, umeona? Yaani nilikuwa ni ile hali nishachana nayo. Lakini nilipata ile ajali mimi sikuielewa. Ilikuwa ni mida kama ya saa 2 usiku. Lakini huwezi amini kuna mtu alikuja, nilimpamia mtu mwenye basikeli kidogo, mimi nilikuwa na pikipiki, nikadondoka mpaka ikafika kipindi nikaweza kutoa jino moja. Umeona? Au naweza nikakuonesha? Nikatoa jino moja. Basi, yani jicho moja nikapoteza jino moja. Basi hiyo hali imekuja imeenda, nikapumzika kama wiki 2 nyumbani, sifanyi kazi kwa kuwa nilikuwa nimeumia, japo sio sana. Ikapita tena kama miezi 3 mingine, nikaja nikapata tena ajali. Na hiyo ajali yenyewe baada ya kuipata kwake, yani sikuielewa, na hiyo ajali ndio iliniumiza sana mpaka hizi alama unaziona ambazo niko nazo. Niliumia sana sana, umeona? Ilifika kipindi nililazwa General Hospital hapo hospitali ya mkoa. Nililazwa siku 8 nikiwa sijitambui hata kidogo. Ila kwa mujibu wa watu wanaonizunguka na manesi pale wanakwambia, na ndugu zangu wanakwambia siku nilivyolazwa, siku ya kwanza ile nimepata ajali, ina maana ile ajali ni kuna jamaa tu alinipiga fulu, nikahama njia, kuhama njia nikaenda nikapiga kuna sehemu kama kamtalo, nikakutana na mti ukanigonga usoni. Ndio mimi habari yangu ikawa imeishia pale, yani nikawa sielewi chochote. Lakini siku ya pili kweli wasamaria wema waliniokota wakanipeleka hospitali, nikapata huduma zote na nikawa nimepatiwa wodi, nikawa nimelazwa wodi namba 1. Lakini siku ya pili yake watu wakavumisha kwamba mimi nimefanya nini? Nimefariki. Yaani kuna mtu tu alienda nyumbani kule akawa anapiga kelele, anamwambia mamangu ajikaze kwamba mwanao keshafariki, nini nini. Lakini mzee alikuwa ananingojeza hospitali kule, alikuwa yuko kule lakini simu yake ilikuwa haipatikani. Lakini mimi kiukweli nilikuwa niko kule na ninasikia kuna muda walinihamisha kwa sababu nilikuwa nashindwa kupumua, walinipeleka sijui kwenda kupata mashine ya oxygen ile. Umeona? Sasa kuna watu sijui walikuja jioni hawakuniona, alifariki jirani, yani alifariki mtu aliyefariki ni kwenye kitanda tulichopakana naye. Wakaleta lile, kuna pazia lile la rangi ya kijani, wakaja wakazungusha, kwa hiyo wakawa wamekizinga mpaka kitanda changu kikawa hakionekani, yani wamekikinga. Kwa hiyo watu walivyokuja wakawa na zile habari za kukurupuka, hawajulikani ni kina nani, kwa sababu waliokuwa wanakuja kuniona ni wengi, ndio wakatangaza habari. Kwa hiyo mtaa mzima pale nyumbani anapokaa mama na mimi nilipokuwa naishi pale, watu wakawa wanajua nimefanya nini? Wakawa wanajua mimi nimefariki, yani nimekufa, ina maana kiasi kwamba watu wakajaa mpaka wakaanza kutoa na vitu nje. Kuna wale bodaboda wenzangu nilikuwa nafanya nao kazi, wakaja na wenyewe wakajaa, majirani wakaja wakajaa. Ikaja ikafika kipindi sasa watu wakaanza kuhoji, nyie jamani, sasa hivi ni usiku, mzee mmewasiliana naye ambaye ni babangu, ni mzee sana, lakini akasema huyo mzee mmewasiliana naye? Akasema mzee hatujawasiliana naye. Akasema sasa fanyeni hivi, tunabidi tuende tukahakikishe. Kweli wakatoka jamaa kama wanne hivi na pikipiki, unajua usiku uruhusi kumuona mtu mgonjwa hospitali. Kweli pale wakaomba sana, baada ya kuomba wakamkuta mzee na yeye yuko nje pale. Mzee mwenyewe alishtuka, hawakumwambia chochote, ila wakafanikiwa kuingia wodini wakaniona mimi hapa, umeona? Baada ya kuniona mimi kweli nikaa nimesharudishwa katika hali yangu ya kawaida, nimekaa nimetulia nani, nimetulia nanili pale wodini, lakini nilikuwa sijijui japo sina kumbukumbu, lakini kwa wao kwa mujibu walivyokuja, walivyokuwa wakiniita nikawa nashtuka. Yaani wakiniita nikawa yani kama naongea, yani ina maana kiasi kwamba kama naitika lakini sijitambui. Basi watu wakarudi wakawatawanya wale watu waliokuwa wamejaa pale waombolezaji, wakasema bana huyu jamaa yupo ni mzima. Kweli mimi nimekaa general pale kama siku 8 hivi, baadaye nikaja nikaruhusiwa. Nilivyoruhusiwa nikawa nahitajika nifanyiwe operation ili jicho langu. Kweli ukiliangalia vizuri kuna sehemu lilikuwa kama linaning'inia, ni upande mmoja hivi, upande wa kulikuwa kama linaning'inia. Hata kama nikifanya kama nafumba hivi unaona kuna mstari umepita hapa hivi. Ina maana walikuwa walilifanyia operation japo kuna nyama zilirudi, kwa sababu walinifanyia operation nilikuwa bado sijapona vizuri. Wakawa wameniambia nirudie mwezi wa 8, mwishoni mwa mwezi wa 8, mwishoni mwezi wa 8 huu. Sasa baada ya kutoka pale hospitali nikakumbwa na changamoto moja ya kupoteza kumbukumbu. Hiyo changamoto Kaa muda mrefu kama wiki mbili hivi nikawa napoteza kumbukumbu kwa sababu niliumia sana maeneo ya kichwani. Unaona? Niliumia sana maeneo ya kichwani, kwa hiyo nikawa napoteza kumbukumbu. Hiyo hali na yenyewe nayo imekuja imenisumbua, ina maana ikafika kipindi mpaka watoto wangu mimi nikawa nawasahau, mamangu nikawa namsahau. Lakini kwa mujibu wa madaktari wakasema bwana, hii hali itaisha, itaisha. Na kweli imeisha. Na baada ya hali kuisha, mimi kweli nimepumzika nyumbani miezi mitatu bila kufanya kazi yoyote. Nimepumzika nyumbani miezi mitatu bila kufanya kazi yoyote. Na hapa nimetoka juzi juzi tu hapa, yani tuseme leo nina kama wiki ya pili toka nitoke kuanza kufanya kazi. Na wiki kama ya pili toka nianze kufanya kazi, lakini kazi yenyewe naifanya katika mazingira ambayo ni magumu sana kwa sababu ni kazi ambayo nimeizoea. Yaani hii ni kazi ambayo nimeizoea. Kuna miwani, kwa sababu jicho langu halina kope, kuna miwani nimeambiwa nitumie. Ile miwani kama ya kuogelea kama hii hapa hivi namna hii. Umeona? Hii miwani ina maana sio miwani ya macho, ni miwani ya kawaida tu, sio ya kuogelea, kwa sababu macho yangu yote yanaona, ila jicho langu halina kope, haliwezi kujifumba. Si umeona? Yaani kuna sehemu linajifumba linaacha mwanya. Kwa hiyo kuna dawa natumia ya kuua bakteria ya maji, ya kuua bakteria, ina maana niliandikiwa. Lakini natumia na hii miwani yani kama kinga ya kufanya nini ya vumbi ili lisiingie wala upepo mkali ninapokuwa nipo kwenye bodaboda. Kwa hiyo sasa hivi naendelea kujishughulisha na hiyo kazi, ila nakumbuka hivi majuzi yule yule mke wangu, kwa sababu sasa hivi nasikia yuko Dodoma tena hapa, alikuja kuniona, lakini akagoma kuingia ndani pale chumbani kwa mama. Baada ya kugoma kuingia ndani chumbani kwa mama pale, basi watu wakamsisia akaingia. Lakini alipoingia kiukweli alikuwa ni mtu mwenye, yani niliongea naye, lakini kuna hali ya sitofahamu pale ikazuka, akawa kama ni mtu fulani ambaye tena anataka kuleta ukali, ubabe ubabe, kwa sababu mimi kipindi hicho yani nilikuwa bado sijaanza kutoka, nilikuwa bado naumwa, kwa sababu mikono hii nilikuwa nasumbuliwa na ganzi pia, niliumia kichwani na maeneo ya kwenye uti wa mgongo. Kweli kuna kauli aliiongea pale, kwa sababu watu walikuwa wametawanyika, tulikuwa tumebakia wawili. Kuna kauli aliongea akanambia, hawa watoto wangu mimi nitawalea kwa sababu wewe ulipo hapo umeshakufa. Hebu fikiria kwamba mtu ni mgonjwa afu mke wako anakuambia umeshakufa. Afu hata kama kuachana, yani kuachana au kukuacha, yeye aliondokaga miaka zaidi ya mitatu iliyopita. Kuna vitu mimi nilivihisi ambavyo viliniumiza sana moyo, mpaka nikawa nahisi kama labda huenda labda na hata yeye mwenyewe anaweza akawa anachangia katika mapito yangu. Umeona? Japo simlaumu, lakini nahisi labda huenda yeye mwenyewe akawa anachangia katika mapito yangu. Basi namshukuru Mungu kweli, baada ya siku kadhaa, baada ya mawiki kadhaa kupita, namshukuru Mungu kweli nimeweza kutoka. Nilikopa hela, niliazima hela kutengenezea pikipiki yangu, kwa sababu hapa mara ya kwanza hii operation ya mara ya kwanza ya awali ilitumia kama 400,000 hivi, na bado natakiwa nirudi tena kule hospitali. Nikakopa hela kutengenezea pikipiki yangu. Hapa kwenyewe ndo najitahidi, kwa sababu ndo biashara ndo kazi niliyoizoea. Yaani kazi ndo niliyoizoea. Kweli kwa hali nilionayo sasa hivi hairuhusu mtu kufanya kazi kama hii, lakini sasa ndo kazi niliyoizoea, inabidi nivae maski kama hivi niendelee kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ninachowaomba labda vijana wenzangu au wale ambao ni watafutaji, wawe wa kike au wa kiume, wasikate tamaa. Tuna mikasa mingi sana katika maisha, lakini mwisho wa siku Mungu anatupigania. Kwa hiyo tusikate tamaa, tupambane tu. Mimi nachukulia kwamba labda ni kama mwanajeshi aliyeumia vitani. Yaani mwanajeshi akiumia vitani au akiumia vitani, na maana hiyo inakuwa sio haramu, kwa sababu nilikuwa ninafanya kazi ya halali ili nilishe familia yangu, ili niwalishe wanangu ambao nimebaki nao kwa sasa. Ni hayo tu nilikuwa nataka kushare na nyie.